Karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama taarifa za Mbiu ya KTN hapa kwenye KTN News. Naibu Rais William Ruto alihudhuria hafla ya kuwatunuku wafanyikazi wa umma na kuwapongeza wafanyikazi wanaohudumu kwa moyo wa kujitolea.
In a country that is democratic. And the beauty of democracy is that we have the right to choose. The first chapter of our constitution says all power and authority is vested in the people. And the people delegate through election that power to leaders and governments. And leaders and governments are able to discharge their mandate using the single most important mechanism of delivery, and that is the public service. The public service, therefore, is a very critical and important tool in ensuring that leaders deliver on their mandate, and on the other end, the people of Kenya are able to achieve their aspirations to transform and develop our country. Therefore, an efficient, professional, result-oriented public service is critical to any government and is critical to any citizenry. That is why we have a lot of attention focused on public service and public servants. And we come to celebrate men and women who have excelled in their respective responsibilities. It is a step in ensuring that our public service continues to be focused on the things that are important to the people of Kenya. When I talk about power and authority delegated to leaders, no authority comes without responsibility. And the greater the responsibility, the greater the authority you have, the higher the responsibility it carries. And if you fail in those responsibilities, the greater the responsibility you have, the severer the punishment it comes with if you don't live up to the expectations that have been given. Therefore, when we go to elections, elections is about the people to make a choice. Elections is about politicians, political party manifesto, and voters. When that exercise is over, as it has happened recently, we end up with an elected government, elected leaders from across the political divide, and a political and an agenda, a development agenda that has been approved by the people of Kenya in an election. And what remains is for the government of Kenya and all elected leaders working through the public service to deliver their mandate and to deliver on the legitimate expectations of tax-paying Kenyan citizens, irrespective of how they voted. Therefore, As a public service, it is very important for us to understand that the chapter on elections, who voted for which party, who voted how, that is firmly now behind us. The people of Kenya have made a choice of leaders from across the political divide. It is now our collective responsibility to live up to the aspirations of tax-paying Kenyan citizens, irrespective of their political or any other affiliation. Now that we are beyond elections and we are now, the people of Kenya legitimately expect all of us as leaders from across the political divide to focus on the agenda upon which we canvassed and were elected by the people of Kenya. The public service will play a very central role in ensuring that government is successful in delivering on its agenda and meeting the legitimate expectations of the people of Kenya.
Mtazamaji, tatizo la wanawake wengi kutohusika na maswala ya uzazi limechangia watoto wachanga kufariki, hasa wanaozaliwa kabla ya muda wao kufika. Hata hivyo, nchini Uganda hali ni tofauti, kwani wahusika na wanaume haswa, mtazamaji, mkubwa ama uhusika wanaume ni mkubwa kwa watoto wanaozaliwa katika mazingira hayo. Mtazamaji, Agnes Penda alikuwa Uganda na kuzungumza na mwanaume aliyepata mafunzo ya kuwalinda watoto wa namna hiyo.
Bagelisawa Mwamadi anamsaidia mke wake kumfunga mwana wao kifuani, mbinu ya kuwasaidia watoto wachanga waliozaliwa kabla ya muda wao ili kuwapa joto. Ni mtindo unaojulikana kama kangaroo. Ni wakati wa mchana ambapo ni zamu yake Shandi kumbeba mtoto huyo namna hii kwa angalau muda wa saa 6 mfululizo. Anapomsaidia pia inabainika kuwa Mwamadi ndiye aliyemzalisha mke wake alipopatwa na uchungu wa ghafla. Mimba yake ilikuwa miezi 6 tu.
I was sleeping. I start to hear my wife crying, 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 crying. I said, what happened? I said, I'm not feeling okay. On the inside, not on the stomach. It is difficult, but it is easy. They did like this. For me, I just bring my hand and put it there and bring the baby out.
Bagelisawa Mwamadi hakujua lolote kuhusu ukunga, lakini alijimudu. Baada ya hapo ndiye alimpeleka mtoto huyo hospitalini alikolazwa mwezi mzima. Sasa ndiye aliye na jukumu la kuhakikisha kwamba afya ya mtoto inalindwa.
I went there to Nakavule. They take me to incubator's room. I've been there for 5 days. After 5 days in incubator, they give me kangaroo room, safe room, to be there with my kid.
Anasema yeye huchukua zamu na mke wake kujifunga kangaroo pia nyakati za usiku, jambo ambalo anasema ni tofauti kwake kuliko kwa wanaume wengine katika jamii hii eneo la Iganga nchini Uganda. Wito wake ni kwa wenzake kuwasaidia wake zao wanapojifungua mapema.
My wife is putting on kangaroo, then it was during the day for me at night. When I come back for job, I put here, I sleep with my baby.
Rogers Mandu ni mtafiti katika chuo kikuu cha Makerere, anasema kuwa kunazo juhudi za baadhi ya wanaume katika jamii kuwasaidia wake zao baada ya mafunzo kutolewa na chuo hicho kijijini.
We involve men in the training sessions. Using the community health worker approach, we have brought men on board to know that there are some birth items that need to be bought prior to the delivery, but also during the time of delivery, We have seen the uptake of men that are escorting their women to deliver at the health facility going up.
Anasema kuwa kuhusika kwa wanaume katika maisha ya watoto waliozaliwa mapema kuliko muda wao kumesaidia katika kuokoa maisha yao. Licha ya tamaduni za Kiafrika kuwazuia wanaume wengi kuhusika katika masuala ya uzazi, hali ya hapa inaendelea kubadilika.
Culture plays a very significant role in ensuring that babies survive, but I think negatively culture has impacted on the survival of the babies. Where cultures do not allow flexibility for males' involvement, I think we have seen more babies die.
Licha ya juhudi hizo, bado asilimia 23 ya watoto wanaozaliwa kabla muda wao nchini Uganda hufariki na idadi kubwa ulimwenguni kwa jumla.
Patriarchal societies empower men more with the resources, the money, they control the land, and therefore the woman is left helpless. Can we adjust a little and allow women to also take a center stage in being empowered economically, even at the household level, to ensure that they have monies at their disposal to be able to cater for the needs of the babies that they are having?
Huku kutohusika kwa kina baba wakati wa ujauzito wa mama, wakati wa kujifungua na kutunza watoto kionekana kama chanzo kikuu. Agnes Penda, KTN News.
Mtoto mvulana wa umri wa miaka 10 alijeruhiwa baada ya kushambuliwa na sokwe mtaani Lakeview mjini Nakuru hapo jana. Sokwe huyo anayeaminika alitoka katika mbuga ya wanyama ya Lake Nakuru alimvizia mtoto huyo nje ya lango kuu la mtaa huo alipotoka dukani alikotumwa. Margaret Wangoi, mamake mtoto huyo, hakuwa nyumbani wakati wa tukio hilo na alijulishwa na majirani baadaye.
Mtoto wangu wakaniambia, "Mum, Viki ameumwa na baboon." Sasa mimi nikachukua hiyo namba nikapiga, nikauliza ameumwa wapi? Ameumwa mguu, lakini amepelekwa hospitalini.
Kumekuwa na hii kero ya monkey ambao wamekuwa wakivamia wakazi wa hii area, na jana tulikuwa na consultative meeting ya all stakeholders, wakilishi wa national government, county government, ofisi ya MP Gikaria na Arama, na tulikuwa tumeita pia the district warden, ambamo wakazi waliweza kutuma district warden kwa ofisi zao kuu ili waweze kuzuia hawa monkeys kuvamia watu.
Mtazamaji, timu ya soka ya wabunge kutoka bunge la Uganda wamepambana na Tanzania, wenyeji wa michuano ya mabunge ya Afrika Mashariki anayoingia siku ya tano mjini Dar es Salaam nchini humo katika uwanja wa Uhuru, na Uganda imetoka kifua mbele dhidi ya Tanzania kwa magoli 2-1. Rajab Hassan anafuatilia michuano hiyo na ifuatayo ni taarifa yake.
Tanzania, wenyeji wa michuano ya michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki, wamewakaribisha dimbani wapinzani wao kutoka Uganda katika mechi iliyokwenda bila timu yoyote kuliona lango la mwenzake katika kipindi cha kwanza cha mchezo. Katika kipindi cha pili, Uganda ilibadili kasi ya mchezo na kuwanyanyua mashabiki kwa kuelekeza mashuti ya nguvu kwa wapinzani wao Tanzania. Hadi mwamuzi anapuliza kipenga cha mwisho kuashiria mwisho wa mchezo, timu ya Uganda imetoka kimasomaso kwa kuichapa Tanzania goli 2-1. Hata hivyo, Tanzania imeonyesha kujivuna na utulivu wa mashindano haya.
Lakini kile ambacho naweza kusema tu na ndio tunajivunia Watanzania ni utulivu wa mashindano haya. Watanzania ambao tumekuwa nao hapa na hasa wanaoshiriki michezo hii pamoja na wageni wetu, kwa ujumla wake tunachangamana katika michezo hii bila kubaguana na hakuna sentiment za aina yote.
Baada ya mechi hii, Tanzania imebakiza mchezo mmoja pekee dhidi ya Kenya, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili, huku Uganda itamenyana na timu ya EALA siku hiyo hiyo ya Jumapili. Mashindano ya michezo ya mabunge itaendelea kwa siku ya sita kwa mchezo wa soka kati ya Burundi na EALA. Na katika volleyball wanaume ni Uganda na Kenya, na volleyball wanawake ni Kenya na Uganda. Na katika netiboli EALA itapambana na Uganda. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Tukirejea hapa nchini mtazamaji, ni kuwa gavana wa kaunti ya Kajiado Joseph Ole Lenku amewapa likizo ya lazima maafisa wote wa fedha katika kaunti hiyo kama hatua mojawapo ya kuongoza ama ya kuongeza mapato ya kaunti. Wakati akifanya mageuzi hayo, Lenku amesema alifanya hivyo kutimiza ahadi yake kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado kwamba mapato yataongezeka mara tatu katika siku 100 za uongozi wake. Lenku amesema mapato ya ada katika kaunti ya Kajiado yanapunguka kuelekea shilingi milioni ambacho ni kiwango kidogo ikilinganishwa na kabla ya ugatuzi ambapo Kajiado ilikuwa ikikusanya shilingi milioni 800 katika muda wa miaka miwili.
I had said that the revenue of this county would go to a specified target of above a billion shillings from slightly over 300 collected a year back. Having monitored the progress of that function and noticing that we are not making progress, I hereby make changes in the revenue department and henceforth send the current revenue director on leave, all the sub-county directors to go on compulsory leave.
Wito umetolewa kwa wanaume katika kaunti ya Embu kwamba wakatae kuwaoa wanawake waliokeketwa kama njia mojawapo ya kukomesha ukeketaji. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya kupigana na ukeketaji Bernadette Loloju amesema vita vinaimarishwa na haswa kati ya vijana kuwafunza madhara ya ukeketaji. Wanasema wanawake waliokeketwa wakikosa wanaume wa kuoa wataona ubaya wa ukeketaji na kuondoa unyama huo miongoni mwa jamii.
We are working towards stopping the exercise completely or eradicating it from our midst. And in some areas we have succeeded. And the few that are remaining, we are sure within a very short time we will be able to stop this exercise.
Most of the men do not know what happens, because when this act is being practiced, the husbands are told that the children have been taken to visit their aunts or grandmothers, not knowing that they are going to be subjected to this act. And this is against the law.
And the community needs to come out themselves to see the effects. And even the men especially, we want the men more on board, because the men are the ones who will really help us in this campaign, because they are the fathers. We want fathers to protect their daughters, and we want fathers to say that time is up, and we want young men to say they are ready to marry girls who are not cut. Because I think one of the things that made girls want to be cut is because they say they thought men want them cut. But one thing for sure is that I don't think men want them cut. And so men need to assure women that they want them not cut. They want them the way God created them.
Wadi moja katika kaunti ya Nakuru kwa jina Mariashoni, licha ya kuwa na uwezo mkubwa wa uzalishaji, inadaiwa kutelekezwa na serikali ya kaunti na hata serikali kuu. Wadi hiyo inakosa barabara za kisasa, huduma za afya ni kama ndoto katika wadi hiyo, licha ya kuwa kuna kituo kimoja cha afya. Mara nyingi ni kituo kinachokosa wahudumu wa afya na kuwaacha wenyeji taabani kwa kukosa huduma muhimu za afya.
Agricultural sector in order to be food secure. Cake from the current 9% to companies. Furthermore, it is also my
Na mtazamaji, kufikia hapo basi nasema ni asante sana kwa kujiunga nami kwenye hizi taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Disemba mwaka 2017. Mie nimekuwa wako Nicholas Wambua, lakini sasa nikiondoka naomba nikuache na taarifa za Zilizala Viwanjani na Hassan Jumaa. Hadi hapo kesho mtazamaji, panapo majaliwa, mimi nakutakia jioni njema.